Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakianza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wameomba wafanyabiashara wilayani humo kutopandisha bei ya bidhaa za vyakula vinavyotumika kwa wingi kwenye mwezi huu. Mwanahabari wetu Ernest Mbezi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Handeni mkoani Tanga.
Channel 10 imetembelea soko kuu la bidhaa za vyakula lililopo eneo la Chogo katika halmashauri ya mji wa Handeni na kushuhudia uwepo wa bidhaa za kutosha kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huku bei zikiwa ni za kawaida, na hapa baadhi ya wananchi wanaeleza.
Tofauti ya Ramadhani hii na Ramadhani iliyopita, labda tuseme ni jua limezidi, lakini kwa vitu naona vitu havipo juu sana. Vipo tu bei nzuri tu, kila mtu anaweza kuchukua.
Safari kuna mwamko, watu wengi wamefunga kwa wingi, lakini pia kwenye soko letu la halmashauri ya mji vitu navyo ni vingi na bei yake iko chini.
Nacho nani washauri wafanyabiashara wao yani wajitahidi waweze kunani kututafutia hizi nani hivi vitu muhimu vya mwezi wa Ramadhani na wasitupandishie bei.
Wa upande wao wafanyabiashara wanaeleza hali ya upatikanaji wa bidhaa hizo pamoja na mwenendo wa bei, huku mwenyekiti wa soko la Chogo akitoa wito kwa wafanyabiashara hao.
Safari hii Mwenyezi Mungu ameleta neema zake, kwa sababu futari ni nyingi na wafanyabiashara futari sisi tunauza kwa bei rahisi sana, kwa sababu viazi hivi tunauza 1200 kilo, tumevishusha tunauza shilingi 1000 kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ukiangalia hata tambi hizi tunazoziuza hapa madukani wanauza mpaka 2500, lakini hapo unazipata kwa shilingi 2200.
Magimbi yanapatikana ila bei ipo juu zaidi. Kwa hiyo na mimi inabidi niuze kwa bei ya juu kidogo ili na mimi nipate angalau. Tunayatoa Kwediboma. Ukifika kule Kwediboma gunia utalinunua kwa laki, upakiaji, usafirishaji, litafika hapa kwa laki kama na 20.
Wito wangu wafanyabiashara kuwa tusije tukachukua kigezo mwezi huu tukafanya kama fimbo ya kuwachapia wanyonge. Kama bidhaa inapatikana kwa bei ile ya chini, basi tuendelee na bei zetu hizi, tusije tukawakwamisha hata wale wafungaji wakashindwa kufunga kwa ajili ya bidhaa kuwa juu.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Asante Ernest Mbezi kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga kwa taarifa hiyo.